Kwa sababu tayari tangawizi na kitunguu swaumu vyote kwa pamoja niliweza kutwangia chumvi. Mara baada ya dakika 1, kama unavyoweza kuona, nilikwenda kufunikia nyanya zangu, na of course hizi hapa kama unavyoona zinaivia vizuri kabisa, na naona kama bado nyanya yangu haijaiva vizuri. Nitasubiri kwa sekunde kama 30 na nitaongeza moto wangu kama unavyoona, maana mara kwanza niliweka low unapungua, lakini sasa naweka maximum. Kama unavyoonekana hapo, moto wangu umeweza kuongezeka. Okay, ukishaona nyanya zako tayari zimeiva, na sign kubwa ya kwamba nyanya zimeiva, cha kwanza zinabadilika rangi, zinakuwa na nyekundu nzuri iliyokolea. Katika hii hatua nitakwenda kuweka maharage yangu haya hapa kama unavyoweza kuyaona. Nitakwenda kuchanganya vizuri kabisa. Unavyoweza kuona maharage yangu yamejichanganya vizuri, na kama nilivyokuambia, kazi ya carrot ni kuleta ladha nzuri, kusafisha macho, lakini pia kupendezesha chakula. Kama unavyoweza kuona maharage yangu yana muonekano mzuri sana. Of course tayari nilishakwenda kuandaa tui la pili kama unavyoweza kuliona. Katika hii stage nitakwenda kuanza na hili kwa sababu hili ni tui jepesi kuliko lile lingine. Kwa nitakwenda kuweka tui langu vizuri kabisa na nitakwenda kuchanganya maharage yangu, na hakikisha katika hii stage usifunike maharage yako, yakoroge mpaka pale yatakapoweza kuchemkia, kwa sababu ukifunika utakwenda kukata tui lako. Kwa nitakwenda kukoroga mpaka pale tui la kwanza litakapokwenda kuchemka. Kwa pishi letu hili la maharage kwa siku ya leo, maharage unaweza ukalia ndizi, unaweza ukalia viazi, wengine wanapenda kula kwa chapati, lakini kwa mimi siku ya leo lunch yangu nimekwenda kuandaa wali na maharage. Kama unavyoweza kuona wali wangu uko hapa motoni, nitakwenda kuugeuza vizuri kabisa, lakini pia nawadokeza kidogo technique ya kupika wali. Kama unapika wali wako kwa kutumia jiko la gesi, usijali kuhusu wali wako kuweza kushika chini. Kitu unachotakiwa kufanya tu pale ambapo stage ambapo wali wako umeshaweza kukauka maji yote, utakwenda kuweka sufuria nyingine chini na utakwenda kuiwekea maji. Kama unavyoweza kuona napika kwa kutumia maximum, lakini wali wangu unaiva vizuri kabisa. Of course training za awali ninazo nyingi katika channel yangu, endelea kupitia video zingine, utakuta wali uliopika kwa pressure cooker, lakini leo nimejaribu kukudokeza hili kwa sababu maharage yana matumizi mengi. Unaweza kuona wali wangu umechambuka vizuri zaidi na umenisaidia kabisa, haujaweza kuungua chini kwa sababu ya hiyo technique niliyowaelekeza. Of course, ingia katika video zangu, jifunze jinsi gani ya kukadiria maji, maji gani yanafaa kwa wali wako ili uive vizuri. Kama tunavyojua, of course, wali maharage ni chakula pendwa sana. Hatua inayofuata kwa sasa hivi ni kwenda kuweka tui langu la kwanza kama unavyoweza kuona. Tui langu la pili limesha kuivia vizuri kabisa, na tui langu la kwanza ni tui zito zaidi kama unavyoweza kuliona hapo. Na lengo kubwa la tui hili ni kwenda kuleta ladha nzuri zaidi katika maharage yangu na maharage kuwa mazito. Hata unavyoweza kuona hapo, na maharage yangu yameweza kubadilika rangi. Na katika hii stage niende kumalizia kabisa, ni stage ambayo nitakwenda kuweka hoho zangu kama unavyoweza kuona hapa. Na huwa naongea mara kwa mara umuhimu wa kuweka hoho katika hii stage ya mwisho. Inasaidia mboga yako iwe yenye ladha nzuri, lakini pia hoho ni kiungo kinachotoa harufu nzuri zaidi kwenye mboga. Kwa hiyo hapa itakapokwenda kuchemkia, Na utaacha kwa dakika chache tu. Hakikisha hoho yako haibadiliki rangi, iwe na kijani hii hii, pia ina faida kwa afya. Kwa hapa nitakwenda kuacha iweze kuchemka tui langu la pili kwa dakika chache tu, huku nikiwa naendelea kukoroga. Unapoenda kwenye channel yangu ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mara baada ya dakika 2, kama unavyoweza kuona maharage yangu yameweza kuchemkia vizuri kabisa, lile tui lake la pili na limeshaweza kujichanganya vizuri kabisa. Asante, ulikuwa na mimi rafiki yako kipenzi Nyau Kitchen katika chaneli yangu. Endelea kutembelea chaneli yangu bila kuchoka, bado kuna vitu vingi vizuri nimekuandalia kwa ajili yako.